Kwa hivyo ninaomba tuhimizane, tuhamasishane, ile kazi ya misikiti zaidi ya swala basi sasa irudi tuifanye. Na mimi nataka nikuhakikishieni kabisa, hayo tukiyaanza tutaona yale madhila katika jamii yanapungua, maana tutaweza kuwajua hao wajane wako wangapi na wanahitaji msaada gani. Tutaweza kuwajua yatima wako wangapi na tuwasaidie vipi. Tutaweza kujua mambo kadha wa kadha juu ya mambo mabaya yanayofanyika katika jamii zetu ya udhalilishaji. Nani anayefanya, tunamdhibiti vipi?
Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa rai hiyo wakati akiufungua msikiti Takwa uliopo Gombani ya Kale Chake Chake Pemba. Alhaji Dr. Mwinyi pia akazungumzia hali duni ya walimu wa madrasa na waimamu katika misikiti.
Hali ya maimamu wetu na walimu wetu wa madrasa bado ni duni mno katika jamii zetu. Watu waliokuwa duni kuliko wote ni wale wacha Mungu wakubwa, wale ambao ni maimamu katika misikiti, wale ambao ni walimu wa madrasa. Sasa hili ni jambo letu sote Waislamu, inabidi tukae tujipange, tunafanyaje kuwasaidia hawa.
Aidha akazungumzia hofu waliokuwa nayo baadhi ya wananchi wa Zanzibar mara tu baada ya kifo cha makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad.
Lakini nataka nikutoweni hofu, Mwenyezi Mungu ameendelea kutushika mkono. Tumepata makamu wa kwanza wa rais mpya, lakini nataka nikuhakikishieni kwamba nimezungumza naye, tumekaa chini na dhamira yake ni thabiti kwamba jambo la kwanza ni kuendeleza maridhiano na umoja wa wananchi wetu.
Mapema katibu wa mufti wa Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume amesema kuna malipo makubwa kwa aliyejenga msikiti pamoja na kuwa na makazi kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu.
Mwenye kujenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu msikiti, saghiran kana au kabiran, msikiti huo ukiwa mdogo au ukiwa mkubwa, bana Allahu lahu baitan fil janna, fadhila ziko pale pale, Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi.
Sheikh Muhammad Suleiman Khalfan akazungumza kwa niaba ya mfadhili wa msikiti huo.
Alhamdulillah, nilisema Mheshimiwa Rais katika sifa zake akialikwa hasa katika shughuli za kheri na misikiti, basi haachi kuhudhuria.
Akisoma hutuba ya swala Ijumaa, Sheikh Khalifa Mrisho Omar amesema Rais Alhaji Dr. Mwinyi amekuwa na sifa nzuri ya kujali shida na matatizo ya wananchi wake.
Kama Qur'ani ilivyomzungumzia Mtume kwamba yanamuumiza sana yale yanayokupeni tabu nyinyi, basi na yeye rais ameonekana kwamba yanamhuzunisha sana yale yanayotupa tabu raia wake sisi. Na hili utaliona kwamba yeye mwenyewe anatoka asubuhi na mapema kufuatilia projekti mbalimbali ambazo zimeandaliwa zilete manufaa kwa raia wake wa Zanzibar.